Ningependa mwili wa Kristo utambue jambo hili na napenda mnisikilize vizuri katika Roho wa Bwana. Kanisa ni matokeo ya mjumuisho wa huduma ambazo Yesu Kristo aliyelijenga kanisa aliweka hiyo misimamo. For example, Biblia inasema ya kwamba kanisa limejengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Lakini pia huyo huyo Yesu ambaye ndiye amelizaa kanisa anasema alitoa wengine kuwa ni mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa ni wainjilisti, wengine kuwa ni waalimu, wengine kuwa ni wachungaji na wengine alitoa huduma zake kuu tano. Kama Yesu alitoa huduma tano na akasema kabisa ni kwa lengo la kulikamilisha kanisa, kwa lengo la kulipendezesha kanisa, hata mwili ujengeke na kazi ya huduma ifanyike. It means kwamba Yesu alitambua ya kwamba pasipo huduma kuu tano kanisa haliwezi kujengwa. For example, hauwezi ukawa una nyumba alafu ikawa na maua ya aina moja. Ili nyumba ipendeze ni lazima iwe na maua ya aina nyingi, na ambao hayo maua ya aina nyingi yanapendezesha nyumba, yanakamilisha uzuri na ubora na uthamani wa nyumba. Manake hakuna ukamilifu katika kanisa endapo kama kuna baadhi ya huduma utazitoa nje ya kanisa. For example, tunapitia katika kipindi ambacho watu wanasema hakuna manabii wala hakuna mitume. How do you say that wakati Yesu mwenyewe ambaye ndiye aliyelizaa kanisa anasema nimetoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisi, wachungaji na walimu? It means yeye katika system yake ya kiungu alitambua ni nini amekiweka kwenye huduma ya kitume ambacho hicho kitu kinahitajika kwa lengo la kujenga. Ni nini amekiweka katika huduma ya kinabii ambacho kinakusudia kujenga? Ni nini pia ameweka kwenye uinjilisti? Ni nini ameweka kwenye uchungaji? Na kile alichokiweka ndani ya hizo huduma ambazo zinahitajika kukamilisha kanisa ndicho kina uwezo wa kukamilisha kanisa. Maanake kanisa lolote litakalokosa huduma ya kitume, hilo kanisa halijakamilika. Huduma yoyote ambayo imekosa huduma ya kinabii, maanake hilo kanisa halijakamilika. Huduma yoyote ambayo haina huduma ya kiinjilisi na kichungaji, hiyo ni huduma ambayo haijakamilika. Kwa hiyo mwili wa Kristo hautakamilika endapo kama kuna viungo katika mwili huo havipo. Mungu anataka akirudi akute kanisa lisilo kilema. Anataka kanisa lililokamilika. Anataka kanisa lililojengeka na limejengwa katika ukamilifu wote ambao Mungu alikusudia kuweka. Kwa hiyo huduma kuu tano ni huduma ambazo zinaleta radha kamili za mwili wa Kristo, zinaleta ukamilifu ambao Mungu anautegemea kuona katika kanisa. Na pasipo hizo huduma tano, maanake kuna shida katika mwili wa Kristo. Kuna vitu ambavyo havitaenda sawa. For example, you need a prophet to show direction of where you're going, to warn you of what is about to happen, ili kanisa kwa ujumla lijiweke, lionyeke na kujiweka tayari kukabiliana na vile ambavyo vinakuja mbele yao. Lakini pia unahitaji huduma ya kitume kwa ajili ya kuweza kutunza doctrine ipate kuheshimika na ipate kwenda kutumika sawasawa, sio kupindishwa pindishwa. So trust me, you need the prophetic. You need the apostolic. And also, I do not deny, we need the apostolic, we need evangelism so that to win souls. We need the teaching ministry so to equip people to know Christ better. Lakini pia tunahitaji huduma ya kichungaji kwa ajili ya kuchunga kondoo wa Bwana. So I pray that kanisa lifikie wakati liwe na ufahamu huu ili wote tuweze kukamilika katika ukamilifu wote. Shalom, shalom.